Dr. Samia Suluhu Hassan amejulisha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kupokea barua ya kujiuzulu ya ndugu Daniel Chongolo aliyekuwa katibu mkuu wa CCM na kulizia ombi hilo.
Hii ndio taarifa iliyotolewa na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Paul Makonda baada ya kukamilika kwa vikao vya ndani vya chama kikiwemo kikao cha halmashauri kuu ya CCM NEC. Ni taarifa iliyotengua kitendawili na minong'ono ya kujiuzulu kwa Chongolo ambaye awali barua yake ya kujiuzulu ilisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Azam News imezungumza na makada wa chama hicho kikongwe katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Huko Rukwa, baadhi yao wanasema watamkumbuka Chongolo na kutaka atakayerithi mikoba yake kuwa kiunganishi kwa wanachama wote.
Alikuwa ni mtu ambaye ni kiunganishi kati ya wanachama wa chini kabisa na wa juu pamoja na wakati. Alikuwa anazunguka mkoa kwa mkoa kuweza kujaribu kuongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na hata wananchi kwa ujumla. Yani, kuna kiunganishi ambacho Chongolo alikuwa anaviunganisha pasipo watu kujua kwamba pale anaeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kueneza siasa ya Chama cha Mapinduzi.
Chongolo alikuwa ni mchapakazi. Kweli tutamisi, lakini najua kwamba tutamisi kwa muda mfupi kwa sababu hiki chama ni kikubwa. Kina watu makini na mahiri. Kwa hiyo kweli tutamisi, na kweli alikuwa ni mfanyaji wa kazi kwa sababu kazi zake zilikuwa zinaonekana. Katibu ajaye tunaomba kwanza awe ni mtu ambaye mwenye uwezo na kada wa chama, kwa sababu sasa hivi ambao makada wengi wa Chama cha Mapinduzi wengi wanajiingiza ingiza sana kwenye makundi.
Katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dodoma, Jawadu Mohamed, naye akawa na haya ya kusema.
Sisi kama chama hatuoni kwamba kuna pengo lolote kubwa, kwa sababu CCM ina mtaji mkubwa wa viongozi, ina mtaji mkubwa wa watu, lakini ni chama cha kitaasisi, kinafanya kazi kwa nguvu za kitaasisi. Kwa hiyo si mtu mmoja ambaye anaweza kuendesha chama, kwamba labda akitoka mtu mmoja chama kiwezi kwenda, sio kweli. Kwa hiyo sisi kwa namna yoyote ile tunatizama hatua hii kama hatua za kawaida ambazo si mara ya kwanza pia kutokea katika ngazi tofauti, viongozi kuachia nafasi kwa ajili ya mustakabali bora wa chama chenyewe.
Maoni kama hayo yametolewa pia mkoani Kilimanjaro.
Sikustuka sana, lakini ni jambo la kawaida, lakini sikulitegemea kusikia kwamba katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ameamua kujiuzulu kazi yake hiyo, kazi kubwa ya heshima. Na baada ya kuzunguka nchi nzima tulitegemea kwamba ataleta mambo mapya na mambo ya mabadiliko na mambo mengi ambayo ameyakuta, basi mengine atayasahihisha kwa ajili ya chama chetu.
Katibu mkuu mpya wa CCM atakayerithi mikoba ya Chongolo atakuwa wa 12 tangu kuzaliwa kwa CCM mwaka 1977 baada ya kuungana kwa vyama vya TANU na ASP.
Azam TV, burudani kwa wote.